Mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Bura, kaunti ya Tana River. Tumerudi hapa kwa ajili ya kuja kutazama ule mradi ambao tulianzisha, mradi wa kwanza wa uchimbaji wa kisima, na alhamdulillah umekamilika mradi kama huu na tumeushuhudia kwa macho yetu alhamdulillah. Lakini kidogo kuna ikhtilafu, na ikhtilafu ni kwamba hili eneo ambalo limechimbwa kisima kama hichi ni tofauti na yale matakwa yetu sisi. Ilikuwa matakwa yetu na matakwa ya yule mfadhili ni kisima kichimbwe karibu na msikiti, lakini kwa nini kisima kimechimbwa mbali na msikiti? Insha Allah tutawasikia wakaazi wa hapa watatuelezea sababu ya kisima kuchimbwa mbali na msikiti.
Alhamdulillah, hapa ni pahali ambapo kwamba tulioletewa ufadhili wa kisima. Kwa hivyo kisima kama hichi kilikuwa kinatarajiwa kuchimbwa katikati ya msikiti, lakini ni kwamba pale karibu na hiyo msikiti ni kwamba kuko juu sana, kunaweza patikana maji ambayo kwamba ni ya chumvi pia, ama ikosekane maji kabisa pale. Tukaamua ambao kwamba tuteremshe kidogo ili tupate maji matamu, na tunashukuru sana. Nafikiria mnayaona maji yenyewe mahali yako hayako mbali na huo msikiti, na tunachota hayo maji na kupeleka katika huo msikiti, watu wanapata kutawadhi, na tunashukuru sana.
Na yataka tuelewe watazamaji wapendwa, ya kwamba haya si maoni ya mtu mmoja, bali ni maoni ya wanakijiji wote wakiongozwa na wazee wao. Kwa hivyo hii si hatua ambayo kwamba ilichukuliwa na mtu mmoja. Kwa hivyo alhamdulillah, sisi kama AQ with Youth tuna furaha tele kuona kwa mradi kama huu umekamilika na malengo pia yamepatikana, kwa sababu maji yanayotumika katika msikiti huu ambao tulikuwa hivi sasa kwa muda mchache, maji yanayotumika pale ni maji haya haya, isipokuwa tu bado kuna ile shida ya kuja kuyabeba maji kama haya.
Kuna chairman wa huo msikiti pia tuko na yeye hapa, na yeye ataongezea kidogo, manake tuko na wazee hapa, sote tuko hapa. Kwa hivyo chairman, karibu.
Hapo kwa msikiti tumeona kuna shida, pengine tunaweza kosa maji ama tupate maji ya chumvi, ndio tukaamua tuteremshe kidogo. Nadhani tulipoteremsha iko kisima hata tumepata maji tamu yanatusaidia kwa kutawadhi, kwa kupikia na kila kitu. Kwa hivyo tunashukuru kwa ufadhili. Nikiongezea pia vile vile tuko na shida ya msikiti. Msikiti wetu uko na shida ya mabati yameisha, pia msikiti yenyewe ni ya matope.
Na ni kama tulivyosikia kwamba msikiti ambao ulioko katika eneo kama hili ni msikiti wa matope, bimaana umejengwa kupitia udongo. Kwa hivyo wale wafadhili ambao malengo yao makubwa ni kujenga misikiti, basi wajue ya kwamba katika eneo hili la Bura kuna msikiti ambao kwamba wafaa ubadilishwe ujengwe msikiti wa kisasa inshallah. Lakini pia kuna eneo la pili ambalo juzi pia tulikwenda kuanzisha mradi wa kisima katika eneo la
Gamba.
kwaitwaje kule
Gamba.
Ru?
Boroja Rahma.
Ambalo ni eneo ambalo kwamba laitwa Bola Rahma ambalo liko katika karibu na eneo kama hili ambapo pia nako kwahitajika msikiti ambapo kule hakuna msikiti kabisa. Kwa hivyo ni maeneo mawili haya ambayo alhamdulillah yamepata maji, lakini bado hayajapata misikiti ya kisawasawa na pia hawajapata madaris ya kuwafundisha vijana elimu ya dini. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, hususan wale ambao malengo yao makubwa ufadhili wao wanaupeleka katika ujenzi wa madrasa na misikiti, maeneo haya mawili bado hayajakuwa na misikiti ya kisawasawa na bado hayajakuwa na madaris.
Sema tabaruku.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba pia tumekuja nazo katika eneo kama hili ambapo kwamba ni mabisati. Hayo utaeleza wewe. Eleza wewe haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Alhamdulillah, leo kwa mara pili tumeweza kufika hapa Bura, eneo la Tana River. Alhamdulillah tumefika salama. Leo ni kuhakikisha kuwa kisima kimekamilishwa, maji yanatoka, na yale yaliyosemwa na ustadh na wanavijiji wa Bura ni kuwa maji ni matamu kweli, na alhamdulillah yanawafaa wanavyotaka wao wakati wa kutawadha na pia ya kwenda kupikia. So kubwa sisi ni kwa kumshukuru huyu mfadhili aliotoa pesa zake akata mambo yake, kuwatakia watu wa Bura wapate maji matamu, na inshallah wao pia waishi kama watu wengine, na inshallah yasiishe hapa. Inshallah wameomba msikiti, kwa hivyo wafadhili mwenye uwezo chochote ni kuanza mwanzo, kwenye nia pana njia. So inshallah tushikamane sote, tuwe tutachangia kufanyisha msikiti huu hapa Bura inshallah. Mara kwanza tulipokuja tuliona hali ya ule msikiti ulivyo, tukaona wanahitaji mikeka. Tuliwaletea leo, tumewaletea mikeka kama minane, kama misita hivi, na juzuu pia iwe wataweza kuwafundishia watoto wao inshallah. Na siku ati ndo mwisho wetu kusema kuwa inshallah kila tukipata safari ya kuja Bura iwe tutaweza kuwakumbuka na mengine pia. Nyinyi kama ndugu zetu inshallah tukumbukane kwenye dua inshallah. Wa hadha, salamu alaykum.
Na mwisho tupenda tuwaombe watazamaji muzidi kutuombea Mungu, na tukiondoka hivi sasa hapa inshallah tutaelekea katika eneo la Seru kwa ajili ya kwenda kuanzisha mradi kama huu wa uchimbaji wa kisima, na utakuwa ni mradi wa tatu katika maeneo kama haya. Kwa hivyo tuombeeni Mungu, na ni kama mnavyoona ni maeneo ya mbali sana haya. Lakini alhamdulillah tuko na dereva ambaye kwamba ni pilot anaruka nayo haswa ile gari alhamdulillah, na ndipo mtaona kuwa tumeweza kufika mapema katika eneo kama hili. Ni kuwa tunajaribu kutoka mapema katika mji wa Mombasa na tunajaribu kuipeleka spidi gari ili tupate kuchanganya maeneo yote haya kama vile tulivyopanga katika safari yetu, na pia tupate kurudi mapema tuweze kutekeleza majukumu yetu ambayo kwamba ni ya kila siku katika mji wa Mombasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri mengi tumezungumza.